Niongee hili niongee hapa kama mshauri nayependa nchi yangu, maana mimi naipenda nchi yangu kweli kweli.
Hakika.
Kwenye nchi za watu wanaojitawala, achana na wanaotawaliwa.
Ndio.
Kuna watu duniani nisema wanatawaliwa.
Ndio.
Kwenye maongozi ya nchi yao niliwahi kufundisha, watu wanatambua vipawa na karama wanavitunza kwa ajili ya majira.
Ndio.
Wakati wa vita tunahitaji rais au kiongozi mwenye uwezo wa kukabiliana na hizo nyakati.
Ndio.
Ndivyo wenye akili wanavyofanya. Kwa hiyo ukiniambia kama sasa hivi kinatawala Chama cha Mapinduzi Tanzania, si ndio?
Ndio.
Lazima pale wana watu pale wenye uwezo wa kuzikabili nyakati ngumu.
Yeah.
Wana watu pale wenye uwezo wa kukabili nyakati uchumi unayumba, lakini wana watu pale wenye uwezo wa kuaccelerate mambo wakati dunia imetulia. Kwa hiyo kusudi liko wazi kwamba kila mtu ana kusudi lake na Mungu, hata kwenye familia.
Ndio.
Ndio maana natoa mifano mingi na najaribu kutoa mifano kila mahala ili kuona kama tunaweza kutoa msaada kila mahala. Najua kuna watu wanaofahamu wa kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana natolea mfano hata kwenye utawala, kwenye mamlaka.
Ni muhimu sana.
Kuna mtu fulani anafaa kwa majira fulani, na ndivyo Mungu alivyofanya, kwa sababu ukisoma andiko kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa amani, kuna wakati wa vita.
Fulani. Yes. Ndio.
Kwa hiyo mnapokuwa mnajifahamu watu ulionao, hata kanisani, hata kwenye maongozi, hata kwenye utawala, Mungu anakuletea watu ambao hawafanani.
Ndio.
Lengo ni huyo mtu anatakiwa kusimama kwenye zamu yake kama mtu kulingana na kilichokusudiwa, na huu ni uumbaji. Unaweza ukaniambia hapo namaanisha nini? Nenda kaangalie hata ndani ya kanisa ni vigumu sana watu wote kufanana, hata ungefanyaje, hata ungefanyaje, unataka watu wafanane, hawawezi kufanana, bali mtu atakuwa anaendea unyofu wake na ukamilifu wake ili Mungu amtumie kwenye zamu yake mahala pake.
Kabisa. Inamaanisha hapo ni kazi ya yule anayeongoza sasa kuvumbua hayo.
Exactly. Na ndio maana unaona kiongozi asipobaini vipawa na karama, kunatokea vurugu kwenye sehemu anayoiongoza. Ndio unaanza kusikia huyu yuko hivi. Umeshindwa kuongoza watu wenye vipawa mbalimbali na vipawa vyao.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndicho ninachoweza kukisema. Kwa hiyo katika kipindi chetu hiki, katika mwezi wetu huu, tutaendelea kuangalia na mimi kama kuhani natamani katika fundisho langu nisisaidie walokole tu. No, ninataka nisaidie familia.
Amen.
Nataka nimsaidie mtu mmoja ambaye anatusikiliza popote halipo, ajue namna ya kusimama.
Amen.
Nimeanza na msingi wa uumbaji, lakini pia nisaidie na watu kwenye maongozi.
Kabisa.
Mungu akikupa nafasi ya kuongoza, usilazimisha watu wote wafanye kile unachofanya.
Wow.
Lazima kuna watu wana special task kwenye jamii. Ndio maana hata ukiangalia Wayahudi walikuwa ni makabila 12, kila kabila lilikuwa lina kazi yake. Nenda kaangalie Israeli, haijawahi kutokea waziri mkuu akawa Mlawi,
Wow.
na wote ni Wayahudi. Huwezi ukasikia wanagombana, kwa nini kila siku wanaongoza wa kabila la Yuda na kabila la Benjamin? Ndo 99% wanaongoza ile nchi kwenye maeneo ya nini, ya maongozi. Na leo ninataka nitoe mfano kwa nchi yetu, na nitaomba pia waje nyakati zile za Mwalimu, askari wengi sana walikuwa wanatoka kanda ya nini, kanda ya Ziwa.
Ndio.
Watu hawaelewi, wameleta usasa. Kuna watu ni special kwenye engo.
Wow.
Watu wa kanda ya Ziwa, nawaambia, narudia, ni waaminifu na wamenyooka. Ukitaka nchi iongozwe vizuri, waweke watu kwenye nafasi zao. Wakurya wao ni mashujaa, ni majasiri, ni wakweli, ni wazalendo, na ndio maana huwezi ukawakunja kwenye kweli. Sasa tukishindwa kuwatumia tunawachukia. Kwa hiyo ukiona unamchukia mtu, ni wewe umeshindwa kumtumia. Mungu amemdesign vile kumsaidia kwenye engo yake. Kwa hiyo kuna watu nchi hii, kuna watu dunia hii wanakusaidia kwenye vita na mapambano. Usiwaweke mbali saa ya amani. Saa ya amani unaweza ukaona kama wakorofi, they are useless, kwa sababu wanakuja na ile courage ya vita. Watunze hao, vita itakuja mbele ya safari. Usiwafukuze kwa sababu saa ya amani, usiwafukuze.
Saa ya vita itafika tu kwenye familia, kwenye kanisa, kwenye nchi. Saa mapambano itafika, utawahitaji.
Wow.
Keep them. Lakini kuna watu wengine wao ni wakimya sana, hawa ni wazuri kwenye intelligence, usione hawafai, watunze kwenye intelligence, watu ni wazuri. Ni kama kwenye kanisa, kanisani ukiwa na mtu mbea mbea, usimfukuze huyo mtu, anafaa kuwa mwinjilisti, mjenge.
Wow.
Usema naongea hapa naongea hapa, ndio kwa sababu hujampa kazi ya uinjilisti ya kushuhudia, mjenge, kwa sababu hana neno la Mungu, ndio maana anaongea ule umbea aliopandiwa huko mtaani. Sasa amekuja kuweka neno, weka injili ndani. Huyo mtu ni mshuhudiaji mzuri sana. Tena anaweza kukawa Jumapili haji kanisani, lakini anaamka kuamsha watu, jamani, pale kanisani kuna upako, yeye mwenyewe haji.
Sasa hatumii.
Use them. Kinachokuja kwenye miundo mbinu ya jamii fulani, taasisi fulani, watu wanashindwa kupambanua na kutambua mtu mmoja yupi anafaa mahala gani kwa majira gani.
Wow. Yeah.
Ndio nikaja nikaanza kuonyesha, na tutakuwa tunapita polepole. Ndio nikaanza kusema hata kwenye nchi tunatakiwa kuwa na huo ufahamu na kuutunza. Wako watu wanaonekana wakorofi sasa, lakini watafaa baadaye. Wako watu wanaonekana saizi ni wakimya, lakini watafaa mahala pao. Kwa hiyo tudetect watu gani wanafaa mahala gani, na ndio maana kama mimi binafsi wanajitolea mfano, mimi niko nilivyo kama nilivyo. Kuna vitu viwili mimi huwezi kuniondolea. Moja, kumtumikia Mungu. Mbili, kuipenda nchi yangu.
Wow.
Yaani hiyo mimi uniondolee. Moja, kumtumikia Mungu. Mbili, kuipenda nchi yangu. Kwa nini naipenda nchi yangu? Maana baraka zangu ziko katika nchi anipewa Bwana Mungu wangu.
Wow. Wow.
Kwa hiyo unaweza kusema anajipendekeza. Mimi sijipendekezi. Mimi ni mtii na mwaminifu kwenye nchi yangu, ambao wengine wanatakiwa wawe wazalendo. Baraka zangu ziko hapa, utajiri wangu uko hapa. Sasa kwa nini nisiache kuipenda? Kwa hiyo usinipandie kitu ambacho mimi sioni kama kina mantiki.
Naichukua.
Kwa hiyo ndio maana nataka kila mmoja atambue kusudi la Mungu kwa mtu mmoja. Hiyo inawezekana katika mafundisho yangu pia nitasimama kama mtu mmoja, nimrudishe mtu kwenye njia yake, nimuondoe mtu kwenye mapando ambayo yanamuondoa kwenye nafasi yake, nimrudishe mtu kwenye nafasi ya uzalendo au uaminifu kwenye nchi yake, nimrudishe mtu kwenye utii kwa Mungu wake, mimi kama mtu mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio maana ninafunua hiyo. Sasa tumalizie tu kwa haraka haraka kuonyesha namna ambavyo Mungu anamtumia mtu mmoja kwa kila majira na kila wakati. Twende kwenye upande, tuko kwenye eneo la wito, tulikuwa tumeangalia wito wa Nuhu. Sasa tumalizie tu hii sehemu yetu ya kwanza ya kipindi chetu kwenye wito wa Ibrahimu na kusudi la Mungu kwa Ibrahimu.
Ndio.
Soma Mwanzo 12 sura ya kwanza. Wito wa Ibrahimu
Mwanzo 12 mstari wa kwanza nasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
inasemaje?
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako.
Mungu hakumwambia Nuhu utakufanya taifa kubwa, na Ibrahimu ni kizazi cha 10 toka Nuhu. Baada ya gharika, nenda kasome. Ibrahimu ni kizazi cha 10 toka Nuhu. Yeye hakuambiwa kujenga safina, yeye anaambiwa toka na nitakubariki.
Hajaambiwa.
Hii ina maana gani? Ibrahimu ana wito wa imani na ibada. Kwa hiyo Mungu alipotaka watu wamfanyie ibada na watu watembee katika imani, alimuita Ibrahimu.
Imani
Kwa hiyo wito wa Ibrahimu umebeba imani na ibada, na ndio maana hata leo watu wanaotembea katika imani wanaitwa wana wa nani?
wa Ibrahim,
Wa Ibrahimu. Watu wanaotenda matendo mema wanaitwa Wasamaria, hawaitwi wana wa Ibrahimu, kwa sababu Msamaria mmoja alifanya kitu, mpaka leo watu wema wanaitwa Wasamaria.
Msamaria mwema.
Msamaria mwema, hawaiti mwana wa Ibrahimu mwema.
Kodi nzito hiyo.
Hakuna mwana wa Ibrahimu anaitwa mwana wa Ibrahimu mwema. Watu wa imani wanaitwa wana wa Ibrahimu, lakini watu wema wanaitwa Wasamaria. Mtu mmoja Msamaria alifanya jambo,
Na watu wanalitumia neno Msamaria mwema kwa bila hata hujui.
mpaka kesho, mpaka utauliza watumishi wa Mungu wanaitwa Msamaria. Hizi ndizo kodi za mtu Mungu na mtu mmoja, kusudi la Mungu na mtu mmoja. Kwa hiyo unaona wito wa Ibrahimu, yeye haambiwi kujenga safina. Nuhu aliambiwa kujenga safina. Yeye hatabeba tembo na kuokoa watu wanane. Yeye anabeba imani kwenye dunia nzima mpaka leo. Ndiko imani ilikoanzia, na watu wote wa imani wanaitwa wana wa nani? Wa Ibrahimu, warithi pamoja na nani? Na Ibrahimu. Kwa hiyo watu wa imani wanaitwa watu wa imani kwa sababu ya mtu mmoja, Ibrahimu.
Oh, powerful.
Kwa hiyo ndio maana nasema hatutanyamaza. Mungu atatusaidia katika somo hili.
Na lengo langu, nataka roho ya Mungu na neno la Mungu likampate mtazamaji wetu mmoja, ghafla aone yeye ni mtu mmoja aliyeitwa katika nini. Hauhitaji kuiga kitu cha mtu mwingine. Kama ni mwimbaji, simama kwenye zamu yako. Ukija kanisani kwangu, tabaini kipawa chako kwa ajili ya Mungu wako, uniimbie mimi. Kama wewe ni mwinjilisti, simama kwenye zamu yako. Kama umeitwa kwenye kanisa la mchungaji, kama umeitwa kwenye kanisa la askofu, simama kwenye hali ya kushuhudia. Askofu aendelee kukulea na kulea wengine. Kwa hiyo kila mmoja ameitwa na kutumiwa na Mungu kwa kusudi, jambo la Mungu litokee. Nataka kusema nini hapa kwa kumalizia siku ya leo? Mungu amemwandaa mtu mmoja ambaye ni wewe kwa kusudi moja ambalo ni lako, kwa utukufu mmoja ambao ni wa Mungu. Usisubiri mtu mwingine, simama kama mtu mmoja, jiandae kusimama kama mtu mmoja. Wito ni wa kwako. Aliyeitwa kama Nuhu utajenga safina, ukiitwa kama Ibrahimu utatengeneza imani na ibada na kujenga madhabahu, lakini ukiitwa kama Daudi utapakwa mafuta na kuwa mtawala na kuwa mfalme. Tambua ni kitu gani kiko kwako. Wote hawakuitwa kupakwa mafuta ya wafalme, wote hawakuitwa kujenga safina, wote hawakuitwa kuanzisha imani. Maana kila mtu mmoja ana cha kwake cha kufanya pamoja na Mungu wake kwa utukufu wa mbingu. Ndio maana hata karama ni mbalimbali na watu ni mbalimbali. Kwa hiyo niwaambie watazamaji wetu, tufuatane na tuendelee kufuatana na tuendelee kujifunza mpaka lile neno likafunue kipawa cha mtu mmoja kilichoharibiwa, ukamilifu wa mtu mmoja ulioharibiwa, mtu arudi kwenye unyofu wake, mtu arudi kwenye ukamilifu wake. Kisha Bwana amtumie mtume, kisha Bwana amtumie nabii ili akaweke kwenye nafasi yake. Na ikiwa ni mtume wewe mwenyewe, Bwana aongee na wewe na akakutumia katika mission ya ufalme wa Mungu. Ikiwa ni nabii wewe mwenyewe, Bwana akufunulie na ukasimame kwenye zamu ya unabii, ukatabiri na kusema na kunena na kuonya, na matukio yatatokea. Kwa hiyo siku ya leo tutaishia hilo eneo, lakini Bwana aliye Mungu akafunue moyo wa mtu mmoja, akawe tayari kwa kusimama kwa ajili ya zamu yake kwenye ufalme wa Mungu, akijua ya kwamba wito wa Nuhu alitumiwa kama mtu mmoja kwa ajili ya safina.
Amen. Ndiyo.
Wito wa Ibrahimu alitumiwa kama mtu mmoja, imani, ibada na madhabahu. Na wewe una wito wako, simama, Bwana akakutumie. Mungu akubariki sana, tuonane kipindi kijacho. Asanteni sana, amen.
Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu kwa siri hizi nzito, kwa sababu kiukweli ni tetemeko kubwa sana kupokea siri kama hizo, na tunamshukuru Mungu. Naamini ilikuwa ni kilio cha mtu mmoja, kama alivyosema, kama somo letu tunavyosema, ilikuwa ni kilio cha mtu mmoja kujua kusudi lake ni lipi kwa Mungu, si ndio? Basi neno ni hili hapo. Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya wewe ambaye umeweka muda wako kwa ajili ya kutusikiliza kuanzia muda huu na kututazama mpaka wakati huu tunapoenda kuhitimisha somo hili. Mimi nisio na mengi, najua mengi umeyasikia, lakini hii ni sehemu ya kwanza. Tutaendelea na sehemu ya pili na kadhalika kadri Mungu atakavyokuwa anamuongoza mtumishi wa Mungu. Mimi nikushukuru na nikutakia wakati mwema. Ulikuwa na mimi Zaituni Hamisi. Tukutane tena kipindi kinachokuja. Usisahau kutufuatilia katika peji zetu za Facebook James Nyasika na Ephatha Sharon Glorious. Nenda pale follow, fanya follow page ili kila tunaporusha vipindi vyetu basi uweze kupata ujumbe au kupata notification. Nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.
Kutana na kuhani James Nyasika. James Nyasika ni kwenye kipindi cha Ephatha Sharon Glorious kila siku ya Jumanne na Jumamosi. Muda ni saa 12 jioni